Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ibrahim anafahamika sana na Wayahudi, Waislamu na Wakristo na ametajwa kuwa mtu muhimu zaidi katika maandiko na kwamba aliweka mfano mzuri sana wa imani yenye nguvu. Biblia inamuita baba wa wale wenye imani. Ibrahim ndiye mtu pekee ambaye Biblia inamtaja moja kwa moja kuwa alikuwa rafiki wa Mungu. Biblia inamchora pia Ibrahim kama mtu mkarimu sana kwa wageni, rafiki wa Mungu, anayestahili kuambiwa yote na pia mwenye huruma. Anafahamika zaidi katika jamii ya Wakristo kama baba wa imani kwa sababu ndiye mwanadamu wa mwanzo ambaye alifaulu kipimo cha imani kutoka kwa Mungu pale alipoambiwa mtoe kafara mtoto wake pekee wa ahadi, Isaka. Je, wajua kuwa Ibrahim ndiye mwanadamu aliyetokewa na Mungu katika hali ya utatumtakatifu kwenye umbile la kibinadamu? Na je, wajua kuwa tohara kwa wanaume chanzo chake kimetokana na agano la Mungu na Ibrahim? Hadithi ya maisha ya Ibrahim imejaa maajabu na mafunzo mengi kwa wanadamu vizazi na vizazi. Leo katika jukwaa la Biblia tunaenda kuyaangaza maisha ya mtu huyu anayetajwa na Biblia takatifu kama rafiki wa Mungu, baba wa imani na baba wa mataifa, Ibrahim. Historia ya Nabii Ibrahim katika Biblia inapatikana katika kitabu cha Mwanzo katika sura ya 11 hadi sura ya 25. Kwa mujibu wa Biblia, Ibrahimu ambaye mwanzoni alikuwa akiitwa Abram alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa baba yake aitwaye Tera pamoja na ndugu zake wawili Nahori na Haran. Na walikuwa wakiishi huko katika mji wa Uru ya Wakaldayo ambayo ni Iraki ya sasa. Abram na familia yake walikuwa ni jamii ya wafugaji, hivyo walikuwa na mifugo mingi na mali nyingi sana wakati huo. Abram alimuoa mwanamke aitwaye Sarai kabla ya baadaye naye kubadilishwa jina na kuitwa Sara. Maandiko yanasema kuwa baada ya familia ya Tera baba wa Abram kumpoteza ndugu yao mmoja aitwaye Harani ambaye ndiye alikuwa baba wa Lutu yule wa Sodoma na Gomora, waliamua kuhama kutoka mji ule wa Uru ya Wakaldayo na kuelekea katika nchi ya Kanaani. Lakini kwa bahati mbaya mzee Tera alifariki wakiwa njiani katika mji mdogo wa Harani huku akiwa na miaka 205. Baada ya kifo cha baba yake ndipo Mungu alipoanza kunena na Abram na kumwagiza kutoka katika mji ule waliokuwako na kwenda katika nchi ambayo Mungu mwenyewe atamuonyesha, kama kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 inavyosema. Bwana akamwambia Abram, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamii zote za dunia watabarikiwa. Basi Abram alitii maagizo ya Mungu akiwa na mkewe pamoja na mpwa wake Lutu na kuanza safari ya kutoka Harani na kwenda wasipopajua, huku wakielekea upande wa kusini mwa mji mdogo wa Haran na kufika katika mji wa Betheli na wakaweka kambi hapo. Ikawa baada ya muda kidogo, Abram na wenzake iliwalazimu kukimbilia katika nchi ya Misri kutokana na janga kubwa la njaa kuikumba mji mdogo wa Betheli waliokuwa wameweka kambi. Biblia inamwelezea Sarai mke wa Abram kama mwanamke mrembo na mzuri sana anayevutia, mpaka ikamlazimu Abram kutumia uongo wa kudai kuwa yeye na Sarai ni ndugu Yani kaka na dada, kila waingiapo katika nchi nyingine, kama walivyofanya pia walipoingia katika nchi ya Misri. Na kiongozi wa Misri kwa wakati huo ajulikanaye kama Farao alikuwa ni mtu wa hovyo sana, mwenye tamaa ya wanawake hata kwa wake za watu. Yaani Farao akimwelewa tu mke wa mtu atamchukua huyo mwanamke kinguvu na kisha kumuua mumewe. Kwa hiyo Abraham alitaka kufanya hivyo ili kuokoa maisha yake na maisha ya wengine walioambatana naye akiwemo Lutu mpwa wake. Basi walipoanza kuingia Misri, wajumbe wa Farao wakapagawa walipomwona mke wa Abraham na kupeleka ujumbe kwa Farao, na kisha Farao akawaagiza wamlete Sarai katika hekalu yake. Lakini Mungu akawa pamoja na mja wake Abraham, kwani Mungu alimpiga mapigo makubwa na Farao na kisha kumwachia Sarai kwa mumewe Abraham na kuamuru waondoke katika nchi ya Misri. Ikabidi Abraham na wenzake warudi kule walipotoka katika mji mdogo wa Betheli na kukaa huko kwa muda, na baadaye akatengana na mpwa wake Lutu. Abraham akienda katika nchi ya Kanani na Lutu kwenda upande wa mashariki katika bonde Yordan, huko katika miji ya Sodoma na Gomora. Nabii Ibrahim, baba wa imani, mara baada ya kutengana na Lutu mpwa wake, Bwana Mungu alimwonyesha ile nchi ya ahadi na kubariki uzao wake wote na kufananisha uzao wa Abraham na mavumbi ya nchi kwa idadi, kama kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13 mstari wa 14 hadi wa 16 inavyosema. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Katika maandiko ya Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 inaeleza jinsi Abraham alivyokuwa akimlalamikia Mungu kuwa hana mtoto wa kurithi mali zake na umri ukiwa unaendelea kusonga. Lakini Mungu akamtoa wasiwasi mpaka kumtoa nje ya hema na kumwagiza atazame angani na kuzihesabu nyota zote za angani kama angeweza, na kuwa hivyo ndivyo uzao wake utakavyokuwa. Basi baada ya miaka kadhaa, Sarai alipoona kuwa hana uwezo wa kumzalia mumewe, akajiongeza kwa kumtwalia Abraham kijakazi wake Misri aitwaye Hajiri, ili alale naye na apate mtoto. Biblia inaeleza kuwa Hajiri alipata kweli ujauzito, lakini akaanza kumwonyesha kiburi na majivuno mke mkubwa Sarai, jambo lilomfanya bibie Sarai kutaka kumfukuza Hajiri. Baadaye malaika wa Mungu alimtokea Hajiri na kumsihi kumwomba radhi Sarai. Basi baadaye Hajiri akajifungua mtoto wa kiume aitwaye Ishmaeli. Wakati huo Abraham alikuwa na umri wa miaka 86. Kwa mujibu wa Biblia Takatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17, Abraham akiwa na miaka 99 alitokewa na Mungu na kuwekeana agano. Agano baina ya Mungu na Abraham ambalo limebeba mambo mengi muhimu katika maisha ya mwanadamu hadi leo. Ngoja nikudadavulie agano hili. Mungu alimwahidi Abraham kumzidisha sana sana. Akambadilisha jina kutoka kuitwa Abraham na kumuita Ibrahim, ikimaanisha baba wa mataifa na wafalme wote watatoka katika uzao wake. Akamwagiza kwa kila mwanaume wa uzao wake anatakiwa kutahiriwa, ikiwa ni ishara ya agano lake na Ibrahim. Kisha akamwambia kuwa mkewe Sarai hataitwa tena jina hilo, bali sasa ataitwa Sara, ikimaanisha mama wa mataifa, na wafalme wote watatoka katika uzao wake.
Mungu akamalizia kwa kusema kuwa Sara atabeba ujauzito na kumzalia mtoto wa kiume, jambo ambalo lilimchekesha sana Ibrahimu kwa sababu yeye alikuwa anaelekea miaka 100 na mkewe Sara akiwa na miaka 90. Itawezekana vipi jambo hilo? Mungu akamsihi na kumwambia kuwa Sara atamzalia mtoto wa kiume aitwaye Isaka kwa ajili ya kufanya agano la milele kwa ajili ya uzao wake na hata wa baada yake. Biblia inaeleza katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 17 kuwa Mungu alimtokea ana kwa ana Ibrahimu, kwani mara baada ya agano lake na Ibrahimu katika mstari wa 22 unaeleza kuwa Mungu akapanda juu na kumwacha Ibrahimu. Basi mara baada ya lile agano baina ya Mungu na Ibrahim, mzee Ibrahim akatii maagizo aliyopewa na Mwenyezi Mungu kufanyiwa tohara, wakati huo akiwa na miaka 99. Na kisha mtoto wake wa kiume Ishmaeli aliyezaa na yule kijakazi Misri naye akatahiriwa wakati huo akiwa kijana mdogo wa miaka 13. Lakini pia watu wote waliokuwa pamoja na Ibrahim, ndugu na wafanyakazi wa kiume wote wakatahiriwa kipindi hicho. Na huo ndio mwanzo au kitovu cha tohara kwa watoto wa kiume wote tangu muda huo hadi sasa, ikiwa ni ishara ya ukamilisho wa agano kati ya Mungu na kipenzi chake Ibrahim. Katika maandiko ya Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 inaeleza kisa cha wageni watatu waliomtembelea Ibrahim alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake majira ya mchana. Na kwa mujibu wa imani yetu ya Kikristo, wageni wenyewe walikuwa ni Mungu katika Utatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakiwa katika maumbile ya kibinadamu. Na alipowaona Ibrahimu aliwalaki na kuinama chini, kisha kuwasihi wakae kwake na kula naye chakula cha mchana, nao wakakubali. Ndipo hapo Ibrahimu alipoambiwa kuwa muda umefika wa yeye na mkewe Sara kupata yule mtoto wa ahadi aitwaye Isaka. Mara baada ya kukaa nao pamoja wageni hao watatu waliomtokea Ibrahim wakaenda zao wakielekea katika miji ya watukutu wa kipindi hicho, yani Sodoma na Gomora. Basi baada ya mwaka mmoja Ibrahim na mkewe Sara wakapata mtoto wa kiume kama walivyoambiwa na Mungu na kumuita jina lake Isaka. Dharau na kebei alizokuwa akizionyesha yule mjakazi wakati wa ujauzito wa yule mtoto wa kiume wa Ibrahim baadaye zilihamia kwa mtoto Ishmaeli, ambaye pia alikuwa akimdhihaki sana Sara mpaka bibie Sara alipoanza kumshauri mumewe Ibrahimu kuwaondoa karibu na familia yao, jambo ambalo mwanzoni lilimkasirisha sana Ibrahimu. Lakini baadaye Mungu alimtokea ndotoni Ibrahimu na kumwambia aisikilize sauti ya Sara mkewe na kuwa asijali, kwani Ishmaeli naye atabarikiwa na kuwa taifa kubwa kwa kuwa ni damu yake. Basi Ibrahimu akawaruhusu Hajiri na mwanaye Ishmaeli kuondoka na kuelekea katika jangwa la Parani, na baadaye Ishmaeli akapata mke katika nchi ya Misri. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Biblia inaeleza kisa cha Mungu kumjaribu mja wake Ibrahimu pale alipoambiwa amchukue mwanaye kipenzi Isaka na waende mpaka nchi ya Moria ili akamtoe sadaka kuteketezwa kwa moto. Basi bila ya kusita, Ibrahimu alipoamka asubuhi akamchukua Isaka mwanaye pamoja na vijana wawili wafanyakazi, wakasafiri kuelekea nchi ya Moria ili Isaka atolewe kafara kama Mungu alivyomwamuru. Walipokaribia kufika, Ibrahimu akawaambia wale wafanyakazi wawili wakae wakiwasubiri yeye na Isaka wataenda huko mlimani kwa ajili ya kumfanyia Bwana sadaka. Wakiwa njiani, Isaka akamuuliza Ibrahimu baba yake, "Baba, kisu tunacho, kuni zipo na moto upo, ila yuko wapi huyo mwanakondoo wa kumteketeza?" Ibrahimu akamjibu kuwa Mungu atawapa mwanakondoo huko huko mlimani. Ikawa walipofika, Isaka ndo akawa mwanakondoo, kwani aliwekwa juu ya kuni. Kisha Ibrahimu akachukua kisu ili amchinje mwanawe wa pekee kama sadaka kwa Mungu.
Ndipo malaika wa Bwana akamtokea Ibrahimu na kumsihi asifanye hivyo kwa mtoto wake. Na hapo ndipo Mungu alipozidi kuvutiwa na imani ya Ibrahim na kuzidi kumbariki, kama kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 15 hadi wa 18 inavyosema. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Sara mke wa Ibrahim alipofikisha umri wa miaka 127 akafariki na kuzikwa katika mji wa Hebron kwenye nchi ya Kanaani. Baadaye Ibrahim akaamua kumtafutia mke mtoto wake wa pekee Isaka ili amfariji kutokana na kuondokewa na mama yake, hivyo asiishi katika maisha ya upweke. Basi Isaka akapatiwa mwanamke mzuri aitwaye Rebeka, akawa mke wake. Baadaye kidogo Ibrahim akaoa mke mwingine aitwaye Ketura, ambaye alizaa naye watoto sita ambao ni Zimran, Yokshani, Medani, Midiani, Ishbak na Sua. Na siku za Ibrahim zikawa zinafika mwisho, ndipo alipomkabidhi mali zake nyingi kwa mtoto wake kipenzi Isaka. Ibrahim akafa akiwa na miaka 175 na kuzikwa na wanawe wote. Ibrahim alizikwa huko katika shamba la Efron bin Sohari, Kanaani, alipozikwa mkewe Sara. Na hayo ndiyo maisha ya mmoja kati ya watu mashuhuri ambao Biblia Takatifu ya Kikristo imemtaja. Ibrahim, mtu aliyempendeza Mungu kwa heshima, utii na imani kubwa. Mpaka leo dini kubwa za Ukristo na Uislamu zinamtaja Ibrahim kama kielelezo halisi cha imani kubwa kwa Mungu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika chaneli hii ya Jukwaa la Biblia ili usipitwe na video nyingine zijazo. Mungu akubariki sana.